Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bwana, tarehe 5 ni miongoni mwa siku ambayo inasubiriwa sana kwa hamu na mashabiki, wapenzi wadau wa soka nchini Tanzania, lakini pia na mipaka nje ya Tanzania, kwa sababu tunatambua Simba na Yanga pia zimeendelea kujizolea mashabiki nje ya mipaka ya Tanzania. Nipo na MZARAMO Simba, shabiki kindakindaki wa mnyama, wanalunyasi hawa, wana jambo lao, wanakuambia kuhakikisha kwamba msimu huu hawaachi kitu pale ambapo alipatonesha Ihefu, wanataka kwenda kupaendeleza kidogo, nikiwa namaanisha kwamba wanatamani kuendelea kuhakikisha kwamba wanakusanya alama tatu, na mpaka sasa mnyama hajatoa hata sare na wala hajapoteza mchezo wote katika mchezo huu wa dabi, na anaendelea kushinda licha ya kwamba wanasema wenyewe ana furaha, na wenyewe wanakwambiaje msimu huu watachukua kila kitu hivyo hivyo bila furaha, lakini kuhakikisha kwamba makombe yote yanaelekea pale mitaa ya Msimbazi. Bana MZARAMO, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa, niko fit.
Bana, joto la dabi vipi?
Haina shida, tunasubiria. Wenzetu wamekaa pressure nyingi. Unakaa unaona pressure, wamechanganyikiwa sana kwa sababu wanaangalia, wanaona hii mechi akishaenda kufa basi ufalme wa kuchukua kikombe hakuna, alama 6.
Changanyikiwa? Zinakuwa alama 6 tena.
Na Simba kama unavyomuona, kila tunayomkuta tunapiga, kila tunayomkuta tunapiga.
Hajulikani atapoteza wapi.
Ni timu bora ya hivi sasa. Ukiangalia tokea ligi, lakini ukimzungumzia kocha Robertinho Oliveira toka kaingia kwenye ligi ya NBC, toka kaingia kwenye ligi ya NBC hajawahi kufungwa.
Mr. Objective.
Kila anayokuja anakuja, lakini sasa hivi kaja ya aina yake, hata draw hataki.
Hataki tena draw sasa hivi.
Yeye anayoingia anapiga, anaingia anapiga. Sasa hivi tunamwangalia nani anakuja. Alokuja unajua mjanja. Mjanja anayekuja anayofuata na anaona wenzake wote.
Mjanja mjanja nani? Kiroga ni msumbufu sumbufu.
Sio usumbufu. Yaani mjanja anaangalia nitatoka vipi kwa yule Robertinho. Kwa hiyo anatafuta nini nifanye, ndio maana unaona ndani ya mechi tatu anakuja kuangalia. Lakini sisi tukamwambia njoo hata mazoezini.
Mazoezi. Kumbe ndio maana kila kipiga mahesabu
Mechi tatu anakuja kila akipiga hesabu haziendi vipi.
hazikai.
Akaja mechi ya Ihefu, yule mwamba Robertinho akasema subiri, hebu leo acha nipige pira mandi, nyama utafuti.
Tulia. Bila mande.
Mandi nyama utafuti. Ukimega tonge pale kwenye shimo inadondokea pale.
Nyama imo.
Ina maana nyama nyingi kuliko unajua, mchele unaweza kuwa kilo moja, mchele unaweza kuwa kilo moja alafu nyama kilo 2.
Mchele wenyewe. Mchele walikuja na mchache ni Ihefu. Au Ihefu walikuwa kidogo.
Kwa hiyo akapiga ile kipindi cha kwanza ta ta ta, alafu na ile mandi ikachanganyisha na uchovu wa mechi ngumu na safari ikapigwa pale. Baada ya kupigwa akaonekana amekuja Gamondi.
Atulia pale.
Akabadilika akaambia piga pira kokoto.
Bila kokoto.
Kipindi cha pili likapigwa pira kokoto, sio mandi tena.
Akafanya nasabu zake, watu hawaelewi.
Akafanya bwana we. Alafu uzuri wake sasa, kila mchezaji wa Simba sasa hivi anataka kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Kila mchezaji wa Simba. Umemwona sasa hivi mzee wa Sarusi Moses Phiri, mechi zake tatu tu ana goli 3, lakini mechi mbili kaingia dakika 10, dakika moja sijui dakika 6, nyingine sijui dakika 10, moja akapiga 45.
Jenerali. Goli 3 na jamaa wanasema wanamtaka
Kitu kizuri chochote cha Simba kitatakiwa na utopolo. Chochote kile wakikiona Chama kashaimbwa sana.
Wanasema muachieni tu.
Kashaimbwa hata hii kwenye nong'ono hapa katikati Chama walimtengenezea wao.
Sana.
Umeona? Kwa hiyo kila mchezaji wanamtaka, lakini uone Simba wakapiga nani, tunamtaka yule, yule. Hakuna. Nikiangalia kwenye kikosi cha Yanga ni wanacheza majina tu na kuwapa sifa. Sifa wanazowapa ndio tunazoziona kule. Mwisho wa siku wanafikia hatua ya kudhalilisha jamii. Serikali ilitakiwa kuingilia kati.
Kitu gani?
Wanakwenda kama leo siku ya Aziz Ki Day, kila mtu avae chupi yake.
Dei.
Unakwenda na chupi uwanjani, na hiyo chupi ukivaa unalazimishwa uikunje.
Sasa si style.
Mtu ana familia yake, hakuna staili hiyo.
Si kibukta kinjunga kile usalama.
Viongozi wa dini wamekataa na wengine wamekataa. Yaani unavaa chupi alafu ile chupi bado haitoshi, uikunje. Na funguo yako uende.
Lakini Max Day kukosha, Max Day.
Ha?
Max Day kukosha.
Kuna watu walikuwa na vitambi kama koshako, wakawa wamechomekea mkanda hawana, pia ilikuwa kituko.
Lakini wewe binafsi
Hawajawahi kufanya jambo, mimi nakwambia, na hakika na wewe unajua, hawajawahi kufanya jambo likaenda. Kama unakumbuka, wameanzisha ile siku yao ya Yanga Mwananchi, wakamuingiza Haji Manara, walikuwa wanamwagia maua kama biharusi ile anaingizwa uwanjani.
Ile ya? Sasa wamekuja na kama style mpya.
Subiri basi, ngoja basi.
Sasa staili yenyewe ndio umwagie maua.
Sasa creative ile.
Maua unamwagia mwanaume bwana. Maua yake mwanamke. Wewe kweli unakaa unaenda kwa mwanamke, mtu anakuja mwanamume mwenzako au mwanamke anakuletea maua. Wewe ya nini? Mwanamke unampelekea maua yeye, sio wewe ulete. Lakini hapo hapo wakamuingiza yule msanii Nandy sijui na bandala Tigo Pesa. Wamemtia ndani, wamemfunika. Uliona au hujaona? Usione kwa nakuongopea.
Sasa yule si msanii amekaa amewaza akaona no, mimi naingia hivi.
Sikupimii uongo wa saizi yako. Sawa, subiri basi. Banda, sasa sisi Simba tukubali.
Ha? Amtaki
Banda la Tigo Pesa. Unakuja umemvalisha mtu anaingia haonekani, kufika pale mnaliinua.
Sasa mbona Ahmed yeye mwenyewe amekaa akafikiria ingie na kiti abebwe fresh.
Hamna jambo likafana, kwa sababu sio siku hiyo hiyo ikatokea na ile jambo baya lililofanyika, jamii haijakubali la Mama J. Haitakiwi.
Kama mbona ndio maana hatakiwi.
Vipi? Ndio maana nakwambia hawawezi kufanya jambo likaenda.
Kwa hiyo mchezo tunafanya kwa
Jambo litakaloenda haliendi. Wakifanya ajira, walijaribu kufanya siku hiyo tena, alikuwa anaongea msemaji wao. Walijaribu kukaa kusema Pacome Day. Kuna mtu kaenda kuchukua unga kapaka akajiposti. Watu wakasema watu wanalia njaa kule wanataka kusonga ugali. Mtu miunga yote kajibwakia usoni. Ni jambo la ovyo.
Sasa
Wanafanya jambo la ovyo. Angalia sisi tunalolifanya sasa.
Nyie mnataka mfanye vipi?
Mgeni rasmi Kibu Dennis Mkandaji.
Kwa acheze siku hiyo.
Kibu sikiliza bwana, sikiliza. Kibu Dennis, mimi nimeomba kwa uongozi wangu. Kwa kuwa nimeshapeleka maombi.
Umeomba tayari.
Washasikia. Kwa hiyo wao ndo wanajua kama kama watatekeleza nitafurahi.
Bado kujibiwa. Okay.
Kibu Dennis ni mgeni rasmi kujisemea uongozi. Sawa sawa. Nilikuwa naomba wakati basi linaingia pap limepaki, wachezaji wakishuka wote, Kibu Dennis ashuke na suti yake na tai yake, ikiwezekana avae na miwani.
Na hivi wewe ndio mwenyeji unapanga wewe yani.
Miwani ile miwani mimi mwenyeji. Ile miwani ile ni kwa ajili ya usione haya unachokwenda kumfanya. Alafu akiingia wakati wale wanaenda vyumbani, basi yeye Kibu atoke moja kwa moja kwenye pitch na kwangu, apite huku kwenye mashabiki, anakata kushoto kule, anaenda mpaka kule katikati akiwa na msemaji wa CAF Ahmed Ally.
Asalimie. Ahmed Ally.
Ameongozana naye kwa sababu na kama kawaida yake, hata yeye akitia jezi, lakini mgeni rasmi apendeze kuliko yeye.
Naye amekula suti. Kama yangu sio?
Kwa hiyo yeye anaweza hata akatia jezi, anaenda naye mpaka kule kwenye kona yetu ya mashabiki, anarudi tena, anapungia, anarudi, akienda anaenda kusaula, anakuja kutufanyia kazi tuliyomtuma siku hiyo.
Sawa.
Anakuja kutufanyia kazi. Ina maana hivi ndio vitu vya kuigwa. Hiyo huwezi kumsikia shehe analalamika, sijui padri analalamika. Ni vitu vya jamii hivi vipo.
Na jana umeona msemaji wao amepost jana baada ya nyie kuwa na balozi asubuhi wa Uingereza wakati mnamuonesha onesha miundombinu na nini, wakasema kwamba baada ya kufika tu pale Salamanda Ali akamuomba samani kwa kile ambacho mmekifanya kwa sababu mlimpeleka sehemu ya gereji. Kwako unazungumziaje ile comment?
Sio hivyo tu, watasema vingi. Sisi tumempeleka ni ofisini kwetu. Ni sio gereji.
Ofisini kwenu. Wengine wanasema kwamba kwa nini msinge mngepitia kidogo sehemu nimeana nafahamu.
Masaki pale. Pale ni Masaki, nadhani umefika Masaki pale chini. Ikatandikwa, tumefanya kitu kwetu kwenye klabu ya Simba.
Lakini na nyinyi mmekodi tu kama hao zile.
Wao wamekodi wapi? Wanakaa wakfu. Pale hata yule nani sijuzi katangaza kuacha mpira, kisa alianziwa kupimiwa kwa siku ya mita alipe kwa dola.
Nani? Nani katangaza kwa champia?
Ashua Chope. Si alikwenda pale na yeye kapewa pale.
Ais kama kupumzika, ameona kama yeye ameona kama isiwe tabu awaachie wakina Mzaramo waendelee.
Walivyomwambia wana wewe, huyu sasa ananiu tunakupimia kwa siku ya mita, katangaza kuacha mpira. Au kusikia akatangaza achana na mpira sijui.
Yeye amesema mimi of course hata mimi niliona ile na nikapost kabisa.
Ndio nakwambia sasa sisi tumempeleka kwenye kiwanja chetu cha Simba Mo Arena.
Na wamempeleka kwenye kambi yao Avic Town.
Mo Arena ya kwao. Wale wanadai kuna katikati si walifungiwa pale wasifanye mazoezi, walipedeni.
Sasa kiwanja walipo wapo mama watalipa.
Wewe kumbe hujui. Sasa unadaiwa alafu unasema kwao. Kama sehemu unayodaiwa sio kwenu, sio tumewapeleka kwetu.
Sawa. Msema kweli ngoja kwa Mzaramo. Sasa hivi story.
Na yule anaona, unajua yule mzungu anakaa anaangalia wewe unafanya nini. Sasa kama una kodi sasa hamna kitu. Huyu akajaribu anataka kuweza, na tukimpa ukiangalia pale unamwambia juzi tu tulioshiriki ni sisi, na Arsene Wenger alikuwepo. Wao watajivunia nini? Watamwambia mechi ya Singida. Haiwezekani.
Haiwezekani. Sawa, Mzaramo, msema ukweli mpenzi wa Mungu, si ndio?
Hamna kitu kinachonani wewe.
Na uzuri mimi nakupenda, napenda kusema ukweli. Najua story kubwa sasa hivi ni tuzo za CAF. Kila unapopita sasa hivi ni Yanga, Yanga, Yanga.
Jamaa mpaka sasa hivi ninavyozungumza naye wako nominated katika tuzo mbili, golikipa bora ambayo ni Diarra anagombania pamoja na klabu yenyewe kwamba kuwa miongoni mwa klabu bora barani Afrika kwa msimu wa 2023. Una nini cha kuambia watani kuelekea katika hizi tuzo ambazo ni miongoni mwa tuzo bora sana na kubwa barani Afrika? Comment yako.
Sasa washapata kugombania, wanagombaniaga wengi.
Sasa kuwa tu nominated ni kitu kikubwa sana, kuwa tu nominated kwa sababu vilikuwepo vilabu vingi sana ambavyo vimeshiriki ukiwemo na wewe, na kwa sasa nchi inawakilishwa na Yanga.
Kugomba Kwani mimi na yeye nani aloshiriki pakubwa?
Sasa tunazungumzia 2023.
Unajua wewe ukiwa unamsikiliza nani yule Ngogo mwalimu atakupa vitu hata wewe
Sasa hizi si ziko wazi, tunazungumzia 2023 ambayo yeye amecheza finali.
sawa, ziko wazi. Sasa amepata, sisi si umeona hapa tunaingia tuna chama kila siku.
Kuwa tu yani kutajwa tu pale.
Leo ukikaa mimi nakwambia, sikiliza, nakwambia mfungaji bora wa muda mrefu kwenye mashindano ya CAF Clatous Chota Chama. Yeye anaweza kunionyesha nani?
Mimi nazungumzia 23 kwanza hii kwamba Yanga mpaka sasa tunazungumza katika tuzo mbili na huenda wakaingia pia katika tuzo ya goli bora kwa sababu ni miongoni pia mwa magoli ambayo amefungwa bora, Mudathir amefunga goli bora pia. Kwa namna ambavyo
Hizo sisi tulianza sasa. Sisi hizo tulianza. Au wanachokuja ni kitu ambacho kipya kwao, mashokoro mageni. Sio hivyo kwetu vilikuwa sisi kwenye kikosi bora ulikuwa unaona wachezaji wetu, kashaingia Shomari Kapombe, kashaingia Mohamed Hussein.
lakini unawatakia heri waweze kupata hizo tuzo.
Unaona wengi wameingia za mechi
Sasa zile za mechi, zile za wiki za mechi tunazungumzia ni mwaka mzima. Mpaka mtu ametoka raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho mpaka finali, ni michuano imeisha, mwaka ndio hapo. Klabu bora zile 10 pale atakiwa patikane mmoja, Yanga yumo. Kipa bora wa mwaka Diarra kutoka Yanga yumo. Comment yako?
Ni comment nini wakati mimi
Unawatakia kila la heri kwa sababu ikija imekuja Tanzania pia licha kwamba imeenda kwa mtani.
una wapi Tanzania? Mimi na wao tunatakia na heri.
Klabu inatoka pale inawekwa Yanga Tanzania.
Mimi nao tunatakia na heri.
Kwa hiyo
Ubora huko wanapogombea, ubora utakuja kwenye kimataifa. Wote si tushaingia makundi. Tushaingia makundi. Mwanaume ataenda kucheza robo finali. Afu muone safari yake yeye. Na ruza sasa hivi hakuna. Ukigongwa pale tushamaliza kule kwa. Kwa hiyo pale ukishapigwa robo finali unarudi nyumbani, unakata kachumbari, unakula.
Kwenye
Mwenzako anaenda anaendelea. Na umeniona hapa karibuni nimekwenda nimepiga na mtu mkubwa. Nilikuwa yeye ndo anarudisha goli. Hapa nimepiga akaja akarudisha. Umeona? Ehe, na kule nimeenda nimepiga akaja akarudisha.
Karudisha kwake.
Hao unawaona wanaokaa wanakwambia, hao walisema Simba hawezi kupata hata goli moja.
Kauli yako ya Christmas kuna watu wataondoka bado unaendelea nao au umeiacha kwanza?
Si kesho kutwa. Kesho kutwa mimi ndo pale ndo namtoa yani ujinga ndo namuondoa tena kwenye ujinga. Yaani yule nikishampiga tu tayari walake ni unaanza.
Wanakuambia huyu ni bora lakini kuliko aliyepita.
Huyu apati. Hao wanakosea, wanakufuru Mungu. Yule walimsema anajua. Huyu wanayomsema anajua. Unajua wakiwa wanamsaidia huku anajua. Yule hawasemi bora kwa sababu walikuwa wanamsaidia. Na huyu mechi za mwanzo wamemsaidia zile mbili za 5-5. Ndio maana sasa hivi ukiwaambia tu ehe, sisi wakati ule magoli tunayo mengi, ehe, hayo magoli yanakufikisha wapi? Sasa hivi wamekaa kama malimbukeni. Pointi hawazitaki, mfungaji wa muda mrefu. Kila unaohojiana naye anakwambia ehe, magoli si hatari. Huyu si karuhusu goli nyingi. Mwanzo sisi tumefunga mengi, tumeruhusu goli ndogo na kikombe hatujachukua. Walikuwa wanasema ehe, mmepata nini? Sasa hivi wanakwenda wao kwenye ule ni ulimbukeni. Muhimu ni pointi tatu unakuja. Wewe magoli mangapi? Lakini wakawa wanani, Simba bado ana mchezo mmoja. Simba kwa mechi moja kwa Mkapa kufunga 5 kwenye mechi moja hiyo, kwenye mechi moja kwa Mkapa kumfunga mtu 5 ni kitu cha kawaida.
Hivi kama ukipoteza maana yake mtakuwa sawa, lakini hata ukishinda.
Wachezaji wakija vizuri. Unaona ile mechi ya IF.
Kwa hata hii mechi inayokuja pia inawezekana.
Hii mechi ya IF umeiona? Hii mechi hii? Hii ndio inatakiwa nikafanye kafara ili kumfanya Kiparangoto aondoke. Sifa yangu Kiparangoto aondoke. Wewe unadhania Chama anajua MZARAMO anatakiwa kufurahi akatambe kule kwenye vyombo vya habari. Kibu Denis anajua hilo, Saido anajua, Baleke. Haiwezekani wakaniangusha, wanaenda kunipa matokeo pale, wanajua Ahmed Ally anatakiwa kufurahi na akatambe. Kwa hiyo wachezaji wanajua kabisa sisi tunacheza, kuna watu kule, kuna kina Kipasi Milioni, kina Agisimba, kina Ahmed Ally, kina Chiko, kina nani, wanatakiwa wafurahi tukipoteza hii mechi tu. Kwa hiyo wataenda watajituma mara 99 dhidi ya Al Ahly.
Yaani mpira wa Al Ahly litapigwa zaidi ya pale.
Linaongezeka.
Yusta alinisomea magazeti pale, uliona. Zaidi ya pale anakwenda anapiga zaidi ya
Asubuhi sijasikia. Pale yani mpaka anapitiliza, anapiga tena.
anapitiliza, Pressure itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunavokaa tunamwangalia, mimi nakwambia kama kocha ataamka, winga moja Moses Phiri, mija moja Kibu, Bareki anasubiri, alafu ndani aniwekee viungo watatu, Muzamiru Yasini, Kanuti na nini.
Winga moja au nana?
Yanga akipiga pasi 6 mentami ya Yanga.
Bana, Yanga akipiga pasi 6 Mzaramo atamia nani?
Za kwenda mbele, sio ile nyuma warudishe bad pass. Pasi za kuprocess kwenda mbele.
Yani ile papa tunaenda juu.
Mtamia Yanga.
Bana, Mzaramo anatoa ahadi kwamba kama Yanga atacheza pasi 6 mfululizo za kwenda juu, lakini sio kurudi kwa Diarra.
Akiwa kiungo nani na nani, mweke sawa.
Kiungo na nani? Kiungo na nani umesema?
Muzamiru Yasini, Kanuti, Fabrice Luamba Ngoma.
Mzamiru Yassin, Kanuti. Huyu huyu ambaye anasemekana mlimteka pale.
Yamberekete, mtu mzima akili nyingi.
Yambe anaitwa Mbelekete.
Hilo jina tu nimempa mimi.
Nani?
Yamberekete.
Yambelekete.
Mtu mzima akili nyingi. Huyu mtu Al Ahly, kocha wa Al Ahly aliuliza, hawa kwani Simba wana hela? Huyu jamaa wanamlipa shilingi ngapi? Ndani ya dakika 2 unaona kapiga pasi karibuni 5 6, lakini mipira inayopotea anaenda kuiokota yeye na kuianzisha.
Dakika 2.
Yaani ukiona mpira umekufa tu, ukimuona anachukua yeye anaanzisha mashambulizi, anapiga pasi za kwenda mbele. Mtu anayeonyesha kidole anapita, kamdondoshea fullback. Shomari alikuwa anataka sana kwenda kupiga majalo, hata unayoona ile moja alipiga cross. Kwa hiyo Shomari akinani lazima aende, Mohamed Hussein aende. Ndio sifa ya Simba kupangwa. Lakini hao hao sasa wanawataka wale tuwapumzishe, wanasema wamechoka. Sisi mimi unioni kusema bwana, mbona Mkude hamumpangi? Mbona Aziz Ki apumzishwi? Sisemi, naisemea timu yangu.
Mmenyamaza?
Lakini wao sasa wanakwambia wamechoka, sijui enonga nini. Ndio maana nikakwambia walikuwa wanasema kwa Al Ahly sisi hatutaweza kupata hata goli moja, tutafungwa 5. Lakini wao walisema watampiga nje ndani. Sasa hivi nimewaona baadhi ya mashabiki wakiojiwa wanasema yule hapa draw hatukosi, yule hamna tupiga draw.
Yaani kwa Mkapa wanapatana draw.
Wao sio sisi. Wao mwanzo walisema wanapiga nje ndani, yule mbovu. Baadaye wamebadilika.
Wanatafuta tu sare. Bwana Mzaramo, shukrani sana. Mimi naitwa Muhsin Kimoja, ni PMTV. Asante kwa kuwa nami muda huu, tukutane wakati mwingine tena.
PMBet leo hii tuko hapa Chanika, tumekuja kufanya delivery, kufikisha huu mzigo kwa Shakira Shaibu, mshindi wa promotion ya Royal Win ambaye sisi tumemtambua. Shakira, habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Kwema. Naomba nifahamu ni jinsi gani ambavyo unajisikia sasa hivi.
Ya, najisikia furaha sana kwa sababu sikuwa naamini kama hivi vitu vinakuwa vya kweli.
Kwanza wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanya biashara. Yes.
Ni mchezo gani ambao ulikuwa unacheza?
Nilikuwa nacheza dice. Yeah. Na Fruits and Seven.
Mara ya kwanza kabisa unapigiwa simu kupewa taarifa kwamba wewe ni mshindi wetu wa Nissan Dualis, ulipokeaje hii taarifa?
Kwa mara ya kwanza niliona kama ni matapeli, that's why sikuwa na ushirikiano wa kutosha.
Sasa hivi unajisikiaje sasa baada ya hii gari kufika kwenye mikono yako?
Ya, najisikia furaha sana, yani sana kwa sababu itakuwa imenirahisishia.
Unawaambia nini Watanzania?
Ya, nawaambia wawe na imani, wacheze, wacheze sana. Watapata.